Ushawahi sikia usemi na vimbwanga vya Uswahilini? Mtaa wa Uswahilini ni mtaa wa mabanda katika sehemu ya jiji la Dar es Salaam katika taifa la Tanzania, ambapo wakazi wanaishi kwa maisha ya gharama ya chini mno, ila wameyakumbatia maisha hayo. Leonard Wamalwa amezuru mtaa huo baada ya kuchukua breki kidogo ya michuano ya CHAN mwaka 2024 katika taifa la Tanzania na kutupakia vituko vya Uswahilini viungani mwa jiji la Dar es Salaam.
Mitaa hii ya Uswahilini inayopatikana maeneo mbalimbali ya jiji hili la Dar es Salaam ina miundombinu duni, huku maeneo ya makazi na ya biashara yakiwa duni na kujengwa kwa mabati na vifaa vingine vya kuashiria maisha ya viwango vya chini.
Mazingira ya uswahilini ya kuishi ndio hiyo, kama hivyo unavyoona. Kuna nyumba nyingine unaweza ukashangaa, nyumba unaweza ukaambiwa bwana, kuna chumba kimoja labda anakaa mtu na mume wake tu basi, mwanamke na mwanaume. Lakini unaweza ukakuta nyumba nyingine wanakaa wanawake sita, saba wapo kwenye chumba kimoja. Ukiwauliza atakwambia mimi huyu ndugu yangu, mimi ndugu yangu, lakini cha maana hakuna.
Leo hii niko hapa katika mtaa wa Uswahilini hapa katika jiji kuu la Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo nimeweza kufika hapa niweze kujionea maisha ya huku Uswahilini yako vipi. Labda wewe popote ulipo umewahi sikia kwa nyimbo ama kwa TikTok ama mahali popote watu wakizungumzia maisha ya Uswahilini, na leo mimi pia nimeweza kufika hapa mwenyewe niweze kujionea maisha ya Uswahilini yako vipi, niweze kutangamana na wenyeji, wafanyabiashara, wakazi wa mtaa huu wa Uswahilini.
Kuna hizo sehemu kuna mara mbili tatu. Inawezekana mkawa ni uswahilini kweli, lakini kuna tofautiana. Utofauti wake uko hivi, labda uswahilini ni watu sehemu ambao mnakaa wanawake wadada mnasutana nini, naweza mkasema hii sehemu ni ya uswahilini, ni watu wa Mbeya wa Mbeya nini, unasema hii sehemu ni ya uswahilini.
Wakazi wa Uswahilini hujihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kimaisha, wengi wao wakijihusisha na biashara ndogo ndogo ya kuuza bidhaa kwa bei nafuu mno kwa mtu yeyote, hata mwenye mapato ya chini.
Na uswahilini sehemu nyingine ndo kama hivi mnavyosema, uswahilini unaweza ukaenda na 2000 yako ukala chakula na ukafanyaje maisha yako yakawa yameenda vizuri.
Ipo kama vile shingo, kuna miguu, firigisi zipo ndio. Au tofauti tunakuta sehemu zile ambazo kwa uswahilini hapa mtu hapa akienda tuseme kama Sinza vile unakuta bei ni tofauti. Unaona kwa hapa tumewarahisishia. Maisha ya hapa sio kama Sinza. Hapa wanapata vitu bei rahisi.
Ujumbe wako kwa wale ambao hawajawahi fika Uswahilini, wanasikia tu uko nje Uswahilini hivi Uswahilini vile, pengine ungewaambia nini?
Wale wanaosikia uswahilini, Uswahilini ni sehemu ya watu. Hata wewe unaotoka huko Masaki unaweza ukaja huku ukanunua bidhaa, au ukaona mbona huku pako hivi na kule kwetu pako hivi. Kwa hiyo kunakuwa kuna utofauti, ndo maana ya uswahilini, vitu bei rahisi.
Ila kando na biashara na mazingira ya makazi, mitaa ya Uswahilini husheheni umbea, udaku na chuchuchu, hasa miongoni mwa wanawake na hata wanaume ambao sasa wanadaiwa ama kuripotiwa kuwapiku wanawake wa Uswahilini kwa umbea.
Hapa nimekutana na mama mmoja, labda atupatie taswira kamili ya mtaa huu, amekaa hapa muda upi na labda anafanya shughuli zipi, na tuambie maisha katika mtaa huu yako vipi. Karibu, tuambie majina, unaitwa nani?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Mishi Gabriel Mapembe au Moroini. Mtaa huu una asili ya umbea. Ya kwao waneka huku mkinani, ya wenzao midomoni. Mtoto mwenzie akimwona amefanya vibaya, basi amekuwa matangazo kama matangazo ya vifo. Ila mwanae anamficha umtaa, bora mimi umeniona hii kero yangu. Mtaa huu ushirikiano hakuna umtaa. Kila mtu amchukue mwenzie, amfanye mwenzie umbea, upendo hakuna.
Tena wamezidi. Tumezidi. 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 Mimi nakupa kweli tumezidi, kwa sababu wanaume wengine waliokosa shughuli anatoka hapa anaenda kuongea maneno fulani, hapo anaenda kuongea, akumbuke yule anaenda kumwambia Ni rafiki ya mke wake. Unajua sasa hivi mke wangu anafanya nini? Anaongea moja mbili tatu. Wewe unaongeaje maneno kama hayo? Unataja siri za ndani. Zamani walikuweko wanawake ndio wanataja siri za ndani. Sasa hivi wanaume tunataja siri za ndani.
Sasa wenyeji wa mitaa hii ya Uswahilini wanataka wanaume wa Mbeya wa mitaa hii kutuzwa kwa kuvalishwa vazi aina ya dera linalovaliwa kwa kawaida na wanawake wengi wa mitaa hii, kwa kuwa sasa kulingana nao wanaume wao wamefuzu kuvalishwa dera kwa kuzidi na umbea.
Mabibo hii inaitwa Mabibo. Wanaume wa Mbeya, wanawake wa Mbeya. Wanaume bado kuwavalisha magauni kama hili nililovaa. Wote wa Mbeya wanakuwa na changamoto ya umbea, wana usda, wana ubaya, upendo hakuna, hata Mwenyezi Mungu hapendi.
Nasema bora hata tuvalishwe dera. Tena dera lenyewe tuvalishwe la 8,000. Ili baadaye akae sawa. Wewe unatajaje siri ya nyumbani kwako ukiwa mtoto wa kiume? Oh, mimi anipi vizuri, sijui hivi na hivi. Unaendaje kumwambia shoga yako?
Kwa sababu kama sasa hivi watoto wengine bila kuwagea shilingi 1000 au shilingi 1500 shuleni hawaendi. Anakuambia mimi siendi shule. Sasa hivi mtoto alipwe, umgee 1500 au 2000 ndo aende shule. Bila hivyo shule haendi. Kwa hiyo Uswahilini hapa hawezi mtu wakapita na kingoma ngoma chao naenda wanapiga huko, afu nyumba baadhi ya tatu au nne wakose kutoka wanawake ambao wa Uswahilini walijua wanako Uswahilini kufuata.
Hapa nimekutana na kijana barubaru ambaye yuko katika mtaa huu, labda ataweza kutuambia anaitwa nani na anashughulika na nini katika mtaa huu wa Uswahilini. Karibu sana ndugu.
Asante sana.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mayala Charles Magesha. Nipo katika huu mtaa huu wa Uswahilini. Pia kuna mazingira ya Uswahilini kama unavyoona, kuna michezo mingine mbalimbali, kuna sengeli, kuna vigodoro, kuna michezo mbalimbali ambayo inafanyika Uswahilini. Huwezi ukaona ushuani.
Labda kwa minajili ya mtazamaji, pengine ungefafanua michezo hiyo ya sengeri na ile ingine umesema inamaanisha nini? Labda watazamaji wangu hawaelewi sana lugha hiyo.
Michezo kama hii ya sengeli ni tamaduni za wenzetu mara nyingi hawa Wazaramo wa kanda ya Pwani. Kwa hiyo wana tamaduni zao ambao ni michezo ambao wanaitumia kwa ajili ya kuleta burudani kwenye jamii. Kwa mara nyingi mchezo kama hii kwa wenzetu wa Pwani wanaitumia sana kwa ajili ya kuleta burudani kwenye maeneo yao tofauti tofauti, hasa haya ya Uswahilini.
Jiji hili la Dar es Salaam linalopatikana kwenye ufuo wa Bahari Hindi lina mitaa mingine ya kifahari kama vile Masaki, Sinza na mingineyo ambayo ni tofauti sana na Uswahilini kimiundo msingi, kimaisha, kiuchumi na hata kimienendo, na ndiyo sababu ni rahisi kumtambua mkazi wa Uswahilini kwa kumwona kwa mbali alivyovalia na mienendo yake, kwani hawajali athari za baadaye katika maisha yao.
Uswahilini inategemeana na uswahilini, maana kuna uswahilini aina mbili au tatu.
Ndiyo taswira tu na picha ya Uswahilini, mtazamaji mpendwa. Sasa umejionea hali ilivyo Uswahilini. Hali hii labda inathibitisha ni nini waimbaji wa nyimbo za Uswahilini humaanisha katika nyimbo zao wanaposema Uswahilini kuna vituko.
Wanapigizana kelele tu. Bwana wewe sijui nani kazima kijola leo. Leo sijui nani kaenda kuchukua dela mwenzake kavaa. Mipasho mingi, si unajua?
Hapa Mabibo wanawake kila mtu anafanya kazi zake. Kwa hiyo hapa kila mtu anafanya shughuli, tatizo hiyo upendo uwepo.
Mtazamaji, umeweza kusikia kwa wenyeji wa mtaa huu wa Mabibo hapa Uswahilini, na umeweza kusikia Kiswahili cha Uswahilini wakituelezea hali ilivyo. Wanasema umbea ndio sana na umbea ni kwa wanaume, umbea ni kwa wanawake, mpaka wanasema sasa wale wanaume wa Mbeya wavalishwe dera. Endelea kutizama kipindi hiki hapa West TV. Mimi naitwa Leonard Wamalwa.